Hey dears, karibu sana Malkia Foods. Leo tunachoma samaki mzuri sana kwa njia rahisi mno. Unaweza kutumia oven, halogen oven ama air fryer ama mkaa na ukaenjoy. Kama ni mara kwa kwanza, karibu sana na usisahau kusubscribe. So hapa tuna samaki aina ya sato, unaweza kutumia yoyote yule kama changu, kibua na kadhalika. Na nitamuosha vizuri samaki wangu na kumkausha vizuri na kitchen towel. Baada ya kumkausha vizuri na kitchen towel, sasa tutamweka mistari. Hii mistari inasaidia samaki kuiva kwa urahisi, lakini pia inafanya urahisi wa kula baada ya samaki wako kuiva. Kwa hiyo ni muhimu sana, na unaweza ukakata kwa style kama wewe unavyopenda tu, kama ni kama mimi au kubwa zaidi ama cubes, wewe unavyotaka. Then tutatengeneza marinade yetu ambayo tutatumia hivi viungo hapa, na nitaanza kwa kuweka chumvi kwenye bakuli, alafu nitaweka onion powder ama kitunguu maji cha unga, nitaweka garlic powder ama kitunguu saumu cha unga, alafu nitatumia herb and lemon, yani ni viungo vimechanganywa na limao, alafu nitatumia barbeque rub, yani viungo vya kuchomea nyama, na pia nitatumia fish masala. Kisha nitachanganya vizuri. Kumbuka unaweza kutumia viungo vyako kadri wewe unavyopendelea. Sio lazima viwe kama vya kwangu, lakini sio lazima pia viwe precisely kama vya kwangu, either brand ama nilivyotumia. Tumia marinade yako kadri utakavyopendelea. Changanya vizuri kabisa kama hivi, na baada ya hapo utachukua samaki wetu na kumpaka vile viungo. Sasa baada ya kumpaka samaki wako viungo, utamweka pembeni kama dakika 1 au 2, ama pia unaweza tu ukamchukua na ukamweka kwenye oven yako, lakini hakikisha viungo vyako unavyovipaka vinaingia samaki wako yote. Kama unavyoona mimi nashikilia kwa sababu nimetengeneza samaki ambaye nataka awe crunchy, ndio maana tunaweka viungo bila kurub kama hivyo. Leo nitatumia halogen oven. Halogen oven ni oven rahisi sana na simple ambayo unaweza kutumia nyumbani, especially ukiwa unabeki vitu vidogo vidogo kama hivi. Ningekuwa nabeki samaki 3 4 ningetumia oven kubwa, lakini hii inarahisisha sana. Kama kawaida nilivyowaambia, nitabeki na ndizi kwa ajili ya kulia samaki wetu, na hii ndo halogen oven yetu. Kwa hiyo tutaweka hapo na kuseti moto wa 200 kwa nusu saa, yani dakika 15 kila upande. So baada ya dakika 15 nitafunua na kugeuza samaki wangu upande mwingine, ataiva tena dakika 15. Na hii halogen oven pia nimetagi kule Instagram, nenda kwenye posti pale nitaweka na utaona. So nikukumbushe tu, hata kama umesha subscribe, uhakikishe unakuwa wa kwanza kuona na video zangu. Usisahau kucomment, kulike na kushare na wengine, lakini pia kuturn on notification na kadhalika. Baada ya dakika 15 tutamgeuza samaki wetu kama hivi, tutampa tena dakika 15 upande wa pili aive vizuri kabisa. Na usisahau unapogeuza basi unaweza ukapaka mafuta samaki wako, it's okay, niliskip hiyo space, lakini unaweza ukachukua mafuta na brush ama ukanyunyizia ama ukapakaza ili samaki wako aive vizuri. Baada ya dakika 15 nyingine ndizi zetu zimeiva pamoja na samaki, tutatoa na kumweka kwenye sahani na kuenjoy kama hivyo. So unaweza ukala na kitu chochote, kama ni ndizi, kama ni chips, kama ni wali, ugali, whatever utakachokipenda. Kwa mara moja moja unakuwa tofauti kwenye familia yako na kuifanya ikaenjoy chakula kizuri kama hivi. Una samaki, sio kila siku mchuzi, sio kila siku kukaanga, una make a difference, si ndio dears? Kama unavyoona samaki wetu ameiva mpaka ndani, mzuri, mtamu na ni very very na super crunch. Natumaini utakuwa umejifunza, umeenjoy, umefurahia. Niulize swali lolote nitakujibu, lakini pia nikukumbushe kabla hujaondoka subscribe, maana mambo ni mazuri sana. Bye dears.